Ni Yanga. Kwa wenye mpira wao wanajua kama Yanga ni bora kuliko klabu yoyote katika ardhi ya Tanzania.
Mwalimu, tumalize na hili. Ushindi huu wa leo ambao mmeupata unaleta ishara ya namna gani kwenda kutetea ubingwa wenu? Maana miaka 4 mfululizo kwenye kombe la FA hamjafungwa mechi yoyote.
Kwanza huu ushindi sio mgeni kwa macho wa Tanzania.
Ah, watano.
Yaani watano sio mgeni. Kama unakumbuka tarehe 5 Novemba 2023 Simba alipigwa bao 5 na Yanga kama hawa vitoto. Kwa vitoto visifadhaike wala wasihuzunike, kwa sababu wanaingia katika kundi ya timu ambayo ilipigwa bao 5. Kwa leo Yanga ishinda bao 5, maana yake sio story mjini. Kwa sababu kama kuna mama lao limepigwa bao 5 na hivi vitoto vipigwa bao 5, kuna ubaya gani? Kwa sisi hili kombe na sisi tukasema malengo yetu kombe lazima makombe yote ambayo yalikuwa ni mali yetu atetee. Ingawa jamii haikuwa mali yetu tukapokonya. Hii mali yetu atakao tutetee. Ligi kuu lazima ndio principle ya kokote duniani. Baada ya kuchukua hivyo vikombe ndio mwisho wa msimu tuulizane. Hauwezi kusema bora una hata kikombe cha chai mwenzako na vikombe viwili na ngawa jamii ya Toyota Cup. Wewe ubora wao uko wapi? Ndio maana serikali ya Mapinduzi Zanzibar wakaona hawa sio bora, kile kikombe ambacho kana miliki, kikombe cha Muungano. Au sawa?
Ni cha Muungano kile, wameshinda ule Muungano.
Muungano mwaka huu wanakitoa tena cha national team.
Acha tena. Basi mwanangu tukutane kwenye ligi kuu sasa.
Shukrani, wataingiza timu. Waambie tarehe 3, tarehe 8 Machi.
mwezi wa After tarehe 8 mwezi Machi unakumbuka nini?
Super Bernard Morrison. Chatu chatu. Hawezi kuingiza timu wewe. Hawaleti. Wakileta. Wakileta timu. Wewe utakuwa wewe atakuja Mzalamu yule bonge. Kuna nani mwingine bigi bigi?
Bigi.
Ile bigi la Simba lile.
Na bigi wa Chalinze yule.
Watakuja hapa. Hapa begi.
Unawabeba wote. Wewe bana, shukrani bana.
Anaitwa Mwalimu Yanga.
Mwamba kabisa. Ukitaka Takwimu zote za duniani.
Mwanangu. Mwanangu.
Anaitwa Mwalimu Yanga.
Sasa mwanangu, tuna safari ya kwenda wapi? Kuna Mwanza ujue.
Mwanza tarehe ngapi? Tarehe 20 ngapi?
Tarehe 20 mwezi wa tatu, wa pili mwishoni.
Mwezi wa pili.
Tarehe 28.
Inaitwa safari ya kiume hiyo.
Safari ya kiume Mwanza mwanangu, mapema sana.
Mapema sana.
Huyu mwanangu sana.
Oya Mwanza Mwanza tunakuja huko.
Tunakuja kuvamia.
Kama kaida yetu, kama ilivyo ada. Mapema.